Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele ili kupata notification zote. Asante.
Habari ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Leo nawaletea makala maalum kuhusu umuhimu wa maji, na anawaletea makala haya ni Miba Braja. Maji ni muunganiko wa molekuli mbili, yaani oksijeni na hidrojeni, ambapo oksijeni huhitajika na ubongo kwa ajili ya shughuli zake za kila wakati. Miili yetu inaundwa na 70% ya maji, hivyo ni muhimu kunywa maji ya kutosha ili kufanya mwili wako kufanya kazi vyema. Ikiwa mwili wako haupati maji ya kutosha, hali hii inaweza kusababisha madhara mbalimbali ya muda mfupi na muda mrefu kama vile shinikizo la damu, saratani pamoja na magonjwa ya figo. Sasa utawezaje kutumia maji kama vile tiba ya matatizo mbalimbali? Kunywa maji takriban mililita 160 za maji kabla ya kuswaki au kula chochote mara tu unapoamka asubuhi. Na pia kunywa maji angalau dakika 20 kabla ya kula au baada ya kula. Miongoni mwa faida za maji mwilini, kwanza, huondoa sumu mwilini. Unywaji wa maji mengi mwilini husaidia kuondoa sumu mwilini, kwani huwezesha viungo kama vile figo kufanya kazi yake vyema. Unapokunywa maji kabla ya kula chochote asubuhi, utauwezesha mwili wako pia kujijenga misuli na kuzalisha seli mpya za damu. Na faida ya pili, huboresha metaboli. Metaboli ni mchakato ambao mwili hutumia vyakula kama vile wanga, protini na mafuta ili kupata nguvu na kujijenga. Hivyo basi, unywaji wa maji huwezesha mchakato huu kwenda vyema na kuufanya mwili kuwa na afya njema. Na faida nyingine, huzuia mawe kwenye figo. Unywaji wa maji huzimua asidi inayosababisha mawe kwenye figo ambayo hupatikana tumboni. Unywaji wa maji ya kutosha kutakuepusha kwa kiasi kikubwa na matatizo ya figo. Ili kurahisisha utendaji wa kazi wa figo zako pamoja na afya yako, zingatia kunywa maji ya kutosha hasa wakati wa asubuhi. Na faida nyingine, huongeza kinga mwilini. Kujijenga kwa kinga mwilini hutegemea sana unywaji wa maji katika mwili wako. Hivyo ni vyema kuhakikisha unaongeza kinga ya mwili wako kwa kunywa maji ya kutosha hasa kabla ya kula kitu chochote. Pia maji huondoa kiungulia na matatizo ya umeng'enywaji wa chakula. Kunywa maji mengi kutakusaidia kuzimua asidi inayopatikana tumboni ambayo ndiyo hupelekea tatizo la kiungulia. Na pia unywaji wa maji utarutubisha na kuhimiza mchakato mzima wa umeng'enywaji wa chakula. Asante ndugu mtazamaji wa Razam Online TV, usisahau kusubscribe ili tu kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali Tanzania na dunia kwa ujumla.